Habari zenu na karibuni tena kwenye channel yangu ya Swahili Naptural, na leo nataka kushare na nyinyi jinsi ambavyo natumia apple cider vinegar ku-detangle na kuosha nywele zangu. Hii video nilifilm muda kidogo kwa kweli, wala hata sio ya hivi karibuni, lakini haijalishi, process bado ni ile ile. Na nilikuwa nimesuka hii protective style kwa karibu wiki nzima, kama unavyoona imechakaa vya kutosha, na ilikuwa imefika muda wa kuosha nywele zangu, lakini kutokana na mfumo wa nywele zangu or rather wa utunzaji wa nywele zangu, huwa situmii shampoo mara kwa mara. Huwa najitahidi kulimit, lakini sio kwamba yani ninavyosema hivi ni kwamba si yani na ng'ang'ana na huo mfumo. Naangalia pia nywele zangu, nazisikiliza zina uhitaji gani, ziko chafu kiasi gani. Kwa hiyo kwa kawaida huwa naosha na co-wash mara tatu katika mwezi, na ile wiki ya 4 ya mwezi natumia shampoo kuosha nywele zangu ili kuondoa uchafu wote ambao unawezekana ukawa umebaki kwenye nywele na kwenye ngozi. Kwa hiyo hapa niliamua ku co-wash kwa sababu sikuwa nimechafua sana nywele zangu, na nadhani wakati wa nikiwa na style hii nilifunga kilemba kwa muda, kwa hiyo nywele zangu hazikuwa zimechafuka sana. So nilianza kufumua taratibu, pamoja na kwamba video hii inaonekana kama vile iko spidi, lakini nilikuwa nikifumua taratibu kabisa na kuzingatia kwamba vidole vyangu ama kucha zangu hazikati nywele zangu. Kwa hiyo kucha zangu nilihakikisha ziko filed vizuri, na hicho ni kitu nasisitiza karibu katika kila video naonyesha jinsi ninavyohudumia nywele zangu. Ni muhimu sana kwa sababu kinachofanya tuone nywele zetu hazikui, nywele za Kiafrika rather, ni kushindwa kwetu kuhifadhi ule urefu, kwa sababu nywele zinakuwa, sio kwamba hazikui. Ni sisi tu kushindwa kuhifadhi urefu wa nywele zetu. Na hii mara nyingi ni kutokana na jinsi ambavyo tunazihandle nywele zetu. Kwa kuchana na machanuo, chanuo ya mbao unakuta imeshaanza kuvunjika, sijui yani inakamata nywele zetu na kuzikata. Kwa kama unavyoona hapa ni kama vile nimepata ka style fulani hivi. Nikasikitika kwamba sikuzifumua mapema, lakini pengine iko siku nitarudia tu hiyo style. So nimemaliza kufumua nywele zangu na naanza kuzigawa mafungu. Kama ambavyo mmeshazoea by now, mimi nywele zangu huwa si handle na sishauri mtu a handle nywele zake kabla hajazigawa mafungu, hasa kama ni ndefu. Ni vizuri zaidi ukizishughulikia zikiwa katika mafungu. Kwa hiyo nazigawa katika mafungu manne kabla ya kuanza shughuli yangu ya ku-detangle na kuosha. Kama nilivyoeleza kutoka mwanzo, ninatumia apple cider vinegar, na jinsi ninavyoichanganya ninachukua kiasi kinacholingana cha maji na cha apple cider vinegar, inategemea na urefu wa nywele zako. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa napima sana. Kwa hiyo nilichukua maji na nilifanya maji yangu yawe ya vuguvugu kidogo, kwa sababu nilikuwa natumia pia mchanganyiko huu kusafisha nywele zangu, na ni vizuri zaidi ukitumia maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo niliweka mchanganyiko wangu kwenye chupa yangu ya kuspray na nikaanza kufanya shughuli yangu ya ku-detangle kwanza, na hapo hapo pia kusafisha nywele zangu. Kwa hiyo nilichukua fungu la kwanza na kisha nikachukua spray bottle yangu na kujipulizia, na kama unavyoona hapo nimekunja uso kidogo, apple cider vinegar inachoma. Kwa hiyo hakikisha kwamba haingii kwenye macho ama haikaribii usoni kwenye macho yako, kwa sababu utajisikia kama vile macho yanachoma choma. So kama unavyoona nachambua nywele zangu kidogo na kuzinyanyua ili mchanganyiko wangu uweze kufikia ngozi ya kichwa changu. Na tukumbuke kwamba cha kwanza tunachosafisha ni ngozi ya kichwa halafu nywele, kwa sababu uchafu mwingi unaenda kujikusanya kwenye ngozi ya kichwa. Ukiacha hivyo tu, ngozi yenyewe pia inatoaga dead skin cells kila siku, actually almost kila dakika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unasafisha ngozi yako ili kuondoa vitu vyovyote ambavyo vinaweza kuzuia nywele zako kukua kwa afya na kwa kasi ya asili ya nywele zako. Kama unavyoona sasa nimeanza kuchambua kwa kutumia vidole vyangu. Na kawaida huwa nafanya kazi na mafungu madogo zaidi katika kila fungu, lakini siku hii nywele zangu zilikuwa zimejigawa sana kutokana na mtindo niliokuwa nimesuka. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu kupitisha vidole na kukamata kama unavyoona section ndogo ndogo ambazo tayari zilikuwa za vibutu ama zile flat twist nilizokuwa nimesuka mbele. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu kuchambua bila kukata tena mafungu madogo katika kila fungu. Lakini mtindo ni ule ule, nitumie vidole vyangu kuchambua. Na ngoja niwaambie kitu, hapa sikuchambua sana. Na hii ni kwa sababu apple cider vinegar inafanya nywele ziwe laini sana sana sana. Yaani zilikuwa laini, sikupata shida kabisa ku-detangle. Na ndio sababu ya mimi kutumia apple cider vinegar ku-detangle. Kwa kweli kama kuna products ambazo huwa sinunui ni conditioner za kawaida, kwa sababu sioni kama nazihitaji. Huwa nanunua naishia, zikawa zinaishia kukaa tu, kwa hiyo nikaacha. Sasa hivi ninachotumia ku-detangle ni apple cider vinegar peke yake. Sihangaiki kabisa na kitu kingine. Na hata siku za kuosha na shampoo huwa sihangaiki na kitu kingine. Natumia apple cider vinegar, mchanganyiko wangu apple cider vinegar, alafu nakuja naosha na shampoo. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nimemaliza kuchambua sasa na napulizia kwenye nywele zenyewe ili nazo ziweze kupata ule mchanganyiko na niweze kuzisafisha. Kwa kama unavyoona nazivuta taratibu, yani sisugui, sijui nisemeje, sizifui kama nguo. Na kufanya hivi inazuia zenyewe kwenda kujifunga tena. Kwa hiyo inasaidia process yangu ile yote nilofanya ya detangling kuziacha nywele zangu ziwe zimechambuka. Baada ya hapo nachukua vidole vyangu na situmii kucha, natumia tu pads za vidole kusugua ngozi yangu ya kichwa ili kuhakikisha kwamba naisafisha, kwa sababu tayari nilishaweka mchanganyiko wangu wa apple cider vinegar na maji. Na kama umenotice, mimi sijatumia hata ile apple cider vinegar ya Bragg's. Hapa natumia apple cider vinegar ya American Garden. Ilikuwa inafanya kazi vizuri tu, sikuona sababu ya kutumia hela nyingi kununua apple cider vinegar ya Bragg's. Lakini unaweza pia ukatengeneza apple cider vinegar yako mwenyewe nyumbani, ama kama unataka unaweza ukanitafuta nikakutengenezea. Kwa hiyo baada ya kumaliza fungu hilo nikahamia fungu jingine, nikaendelea na mtindo ule ule kupuliza hasa kwenye ngozi kwanza, ili kuhakikisha kwamba ni kama vile nilikuwa nailoweka ngozi wakati nikiendelea kuchambua nywele zangu na kuzidetangle, kuondoa mafundo yote, kuhakikisha kwamba ninapoelekea kustyle tena nywele zangu upya zimechambuka vya kutosha na hazina mafungo yote ambayo yanaweza kunisababishia nywele kukatika. Pia unapodetangle nywele zako inasaidia kuondoa zile nywele ambazo zinachomoka naturally, kwa sababu nywele zetu pia zina, tutafikia kipindi nitaongelea jinsi nywele zinavyokuwa, yani mzunguko ule wa nywele kukua. Kuna wakati nywele zinafikia, zinazeeka, kwa hiyo zinafikia mwisho wake wa kuwepo kichwani na kuchomoka zenyewe. Sasa hii ni tofauti na nywele kukatika. Kwa hiyo ni kawaida kwa mwanadamu kutoa nywele 200 hadi 300 kwa siku. Kwa hiyo usione cha ajabu unapochana nywele ama unapochambua nywele kama huchani kama mimi. Unapochambua nywele zako ukaona kwamba bado kama vile zinachomoka. Hiyo ni kawaida. Lakini zikizidi zaidi hapo sasa ndio inabidi uwe na wasiwasi kwamba nini kinaendelea. Basi kwa hiyo niliendelea kufanya shughuli hii, na kama unavyoona hapa niliamua kufanya ka length check kidogo kuangalia nywele zangu zimefika wapi. Na huwa mimi sipendi kucheck urefu kwa kweli, sio kitu ambacho niko obsessed nacho. Najua nywele zangu zinakuwa na zitakuwa, na kwa sababu kuna kipindi kinafika inabidi kupunguza pia ncha za nywele ambazo zimechakaa. So baada ya kumaliza shughuli hii nikaingia bafuni na chini ya shower nikasuuza nywele zangu. Kwa hiyo kama unavyoona hapo napitisha tena vidole, ncha za vidole vyangu na kusugua ngozi yangu ili kuhakikisha kwamba uchafu sasa unatoka, na kusuuza uchafu wote pamoja na ule mchanganyiko kutoka kwenye nywele zangu. Na kusuuza nywele zangu nilitumia maji ya uvuguvugu ya moto tuseme, lakini sijui niseme ya uvuguvugu. Na ni muhimu sana kufanya hivyo ili kusaidia uchafu utoke. Kwa baada ya hapo niliendelea na process nyingine ya ku deep condition na kustyle na kumoisturize na kustyle nywele zangu ambazo nitaonyesha kwenye videos zingine. Tafadhali subscribe kama hujasubscribe, na until next time, bye.